Okay, karibuni tena katika darasa letu la leo ikiwa ni siku ya pili ya darasa letu, na leo tunaenda kuzungumzia kitu kingine ambapo tutabase kwenye upande wa kujua application au site gani ni muhimu au ni mtu ambazo anatakiwa kuwa nazo unapoanza kufanya masuala ya crypto, masuala ya trading hii ya shitcoin, trading ya meme coin na vitu kama hivyo vinavyohusisha cryptocurrency kwa ujumla. Kwa hiyo tutaenda kuangalia upande wa application kwamba ili uanze lazima uwe na nini, lazima uwe na application. Je, ni application gani ambazo unatakiwa kuwa nazo? So hili ni swali la watu wengi wanatamani kulijua. Katika darasa letu la leo ndio tutaenda kujibu hilo swali ili mtu ajue hata anapotaka kuweka pesa anaweza kaziweka wapi, atatumia njia gani na vitu kama hivyo. So leo ndo tutaenda kujifunza hiko kitu. Niwakaribishe sana. Sidhani kama kutakuwa kuna mgeni kwenye grupu na I hope ni wale watu wote ambao tumeanza nao darasa. Kwa hiyo tutaendelea pia kama kawaida. Kwa darasa la jana nahisi limeeleweka, ambapo darasa la jana tulizungumzia introduction ya cryptocurrency kwa ujumla, lakini before hatujazungumzia hivyo tulipatiana mwongozo wa darasa letu litakavyokuwa linaenda, vitu gani tutajifunza, muda wa darasa na kila kitu. Then baada ya hapo ndo nilishare darasa kwenye group pale. Nilishare darasa kwenye group, watu wakasikiliza na watu walisikiliza na watu walielewa, ambao nilikuwa ninazungumzia introduction ya cryptocurrency, historia kuanzia background cryptocurrency mpaka inaanza, historia ya fedha ilivyokuwa mpaka ikaanzishwa cryptocurrency mpaka watu wakaifahamu, watu wakaanza kuitumia, unaona ya mpaka ndani yake tunakuja kuanza kupata hizi fursa zingine kama fursa ya shitcoin trading na vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo tulizungumzia kwenye darasa la jana kwa undani zaidi. Kwa hiyo kwa wale wote waliosikiliza darasa waliweza kuelewa. Ya, nadhani na pia kitu kingine ambacho tumejifunza pia ambacho kimetufanya tuweze kuelewa zaidi ni kwa wale watu ni baada ya kuwa tunafanya challenge ile kwenye group. Kwa hiyo kuna watu pia inawezekana labda hawakuelewa kwenye darasa, lakini kutokana na ile iliwasaidia kuweza kujifunza zaidi au kuweza kunote kitu ambacho unakuta hakukisikiliza katika nini, hakukisikiliza katika video, alikisikiliza katika video lakini kwa sehemu hakuwa sehemu iliyotulia vizuri, kwa hiyo labda hakuweza kuweka sawa. Kwa hiyo walipopitia pale watu wengi wameshare wenyewe wanavyoelewa kuhusiana na crypto, wameshare wanavyoelewa kuhusiana na blockchain, wanavyoelewa kuhusiana na shitcoin. Kila mtu amezungumza kadri anavyoelewa. Okay, kwa hiyo leo pia tutaendelea na kitu kingine. Yeah, kabla tujaendelea tulikuwa na challenge yetu ambayo tunaendelea nayo kwenye grupu ambayo ilikuwa inahusisha, of course ilikuwa ni swali nilitaka nipate kujua mtu gani ambaye anaweza kaielezea cryptocurrency vizuri au akaielezea shitcoin vizuri. Yani yeye jinsi gani ameelewa, yani jinsi gani hii fursa anaielewa yeye. Kwa hiyo nilitaka mtu ambaye ataelezea kuliko wengine wote, ambaye ataelezea vizuri, mtu yote hata akisoma anaelewa na anapata concept. Watu wengi wameandika tofauti tofauti, watu wameandika, wengine wametuma voice. Na of course kuna watu wameelezea vizuri, almost nimeona kama watu kama watatu ambao wameelezea vizuri. Kwa hiyo kama kawaida, zawadi ipo pale pale, zawadi lazima itolewe. Mshindi wetu ambaye alikuwa tunamtafuta ni mshindi mmoja tu kutokana na ile challenge tulikuwa tunafanya. Mshindi ambaye alikuwa anatakiwa ni mshindi mmoja, unaona. Lakini nimeona kuna watu wameelezea vizuri, kuna mmoja ameelezea kwa voice na kuna mwingine pia ameelezea kwa voice ndefu, nimeona ndo ameelezea in deep, na kuna mwingine ameelezea kwa notes, ameandika notes tu nzuri ambayo mtu akisoma anaweza akaielewa. Kwa hiyo nimeona watu wengi wameelezea vizuri. Hakuna mtu ambaye ameelezea amekosea, hapana. Lakini nilichokuwa nakiangalia ni yule mtu ambaye ameenda mpaka nje ya box kulingana na uelewa wake, hajaelezea juu juu. Mtu yote hata akifika akisoma anaweza akaelewa. Kwa hiyo nadhani kuna watu kama wangapi, kuna mmoja nitawaangalia hapa, kuna mmoja nahisi watu wengi wameelezea, na lengo lilikuwa nataka tuijue, tupate definition ya crypto, tupate definition nzuri ya blockchain na definition nzuri ya nini, ya shitcoin. Umeona, hivyo vitu vitatu ndo swali letu lilikuwa linauliza. Kwa hiyo kuna jamaa mmoja Kuna mtu amewasha mic? Please, naona nataka washa mic. Shida ni nini? Okay. Uzuri wa Telegram ni vizuri mtu akawasha mic na mute. Okay, so kuna mtu mmoja huyu anaitwa nadhani ni Chidi. Ni Chidi, sijui Chidi huyu. Nitashare nani yake hapa. Ngoja, nitashare hapa kwenye group chap chap, tusitumie muda mrefu. I think yeah, not nimechanganya jina. Ngoja nitashare picha yake hapa. Hope mnamfahamu. Haya, unaweza kuangalia kwenye group. Kuna huyu nimeona pia please naomba tusitume SMS kwenye group ili tuweze kuelewana. Sioni kama kuna haja ya kulifunga group. Na tu nikitoa maelekezo kama hivyo mnaelewa. Kwa hiyo ngoja nifute chat ya West changanya. Kuna hiyo picha nimetuma hapo kwenye group. Huyu ni mmoja ambaye ameelezea vizuri pia, ameelezea vizuri kuhusiana na crypto. Na akaanza kuelezea kutokea kwenye yani like story kama mtu hata akisikiliza anapata concept ile ambayo inafanyeje, ambayo inatakiwa, yani ile concept anaipata, afu ni katika voice inaelezea vizuri. Lakini pia kuna huyu hapa, huyu anaitwa nani? Kuna watu walioelezea kwa voice. Okay, kuna huyo na kuna wako wawili. Ah, okay, na Chidi kweli yupo bwana. Chidi unajifahamu, nitatuma hapa. Kuna huyu pia, hawa watu wawili wameelezea kwa voice. Kuna huyu mmoja ameelezea kwa voice ndefu sana. Huyu nahisi ndo Sarish nani? Ameelezea kwa voice ndefu sana. Lakini kuna huyu pia Chid, yeye ameelezea naye pia ni kwa ufupi, lakini mtu akiisikiliza voice anaelewa. Unaona hawa watu wawili. Ukiachana na kuna mtu mwingine ameandika. Tuseme hawa ndo watu watatu ambao wameingia, tunaita nini? Yaani tu, kama ni tatu bora. Mtu mwingine nadhani ni huyo hapa. Halo? Halo?
Unasikika kiongozi, endelea.
Ah, nilikuwa nimepotea kidogo maana niliona kama niko log out.
Sawa sawa, sasa hivi tuko pamoja, tunaweza tukaendelea, tuna darasa.
Ah, nilishia nimeishia wapi? Ndio nijue.
Kuhusu hao jamaa waliotoa majibu hapa kuhusiana na darasa la jana.
Shila usikiki, unmute mic.
Oh, yeah. Mute mic. Sijui imejipress au la.
Hello,
Kutumia ujumbe kwenye mic
Napata changamoto ya mtandao hapo, ninasikika vizuri?
kwenye grupu.
Halo?
nausikia sasa hivi.
Hapo nasikika.
Tunakusikia.
Ah, okay, sawa. Naomba niambie nimeishia wapi ili nisije nikawa labda nikaanzia mbele zaidi, maana nilikuwa naendelea kuongea, nilikuwa sijajua kama sauti yangu ime cancel.
Umeishia kuwataja wale jamaa waliofanya vizuri kwenye kuelezea zile concept.
Ah, okay, sawa. Unaweza tu mkamute mic ili niendelee.
Haya.
Okay, so nilikuwa ninazungumzia hivyo hawa watu watatu ambao wameelezea, naweza kusema ni kama ndo watu ambao wameingia namba tatu kwenye kuelezea vizuri, lakini haimaanishi kwamba watu wengine hawajaelezea vizuri. Kila mtu ameelezea vizuri, lakini tulikuwa tunatafuta tupate watu. Sasa katika hao nataka tupate mtu mmoja tu ambaye ameelezea kuliko watu wengine wote, yaani ameelezea vizuri. Sasa nikisema nitoe option kwa watu labda tu choose nani ambaye ameelezea vizuri zaidi, tutatumia muda mrefu zaidi, unaona, lakini hawa wote wameelezea vizuri. Sasa sitaki mambo yawe mengi sana kwa watu kuanza kutafuta sijui nani mshindi ni nani, lakini kiukweli wote wameelezea vizuri. Sasa hivi tusipoteze muda, kitu nitakachokifanya nitawaofa watu wote, nitawapa 5,000 5,000 hao watu watatu wote. Kwa after nadhani mwisho wa darasa au hata sasa hivi wanaweza wakanitumia namba zao inbox, wote watatu wanitumia namba zao inbox, wote nitawatumia 5,000 5,000 kwa sababu wote wameelezea vizuri pia. Okay, so nadhani kwenye hiyo insha challenge tutakuwa tumeimaliza hivyo. Hao watu watatu watanicheki wenyewe nadhani hata before baada ya darasa, lakini kwa sasa hivi tutaendelea na darasa mpaka darasa linaisha. Nitacheck namba zao wote, nitawatumia wote watatu, wameelezea vizuri. Okay, turudi darasani na muda wetu pia unaenda, na kama tulivyozungumza kwamba leo tunaenda kuzungumzia about application, kwamba ni application gani mtu anaweza akawa nazo ili aweze ku trade au aweze kufanya vitu vingine. Sasa tukizungumzia application au website au nini kwenye crypto ni site, ni website au ni app mbalimbali ambazo ndo kama tools au ni kama kitu ambacho tunakitumia ili tuweze kufanya haya masuala ya crypto. Yani hatuhitaji sijui tuwe na twende tununue kitu benki, hatuhitaji sijui twende tu sijui twende, hatuhitaji kufanya kitu chochote, sijui tukanunue sijui gari, sijui tukanunue kifaa fulani. No, ni app tu ambazo tunazipata Play Store, tunazipata App Store na mambo mengine yanaendelea. Umeona? Yani app tu zinapatikana Play Store, unaenda una download na nini na nini. Umeona? Hiyo ndo uzuri wa crypto. Kwa zipo application nyingi sana, lakini sisi katika darasa letu tutaenda kuangalia zile application ambazo ni za muhimu tu, ambazo na sisi katika darasa letu tutaegamia upande huo, zile application ambazo ni za muhimu. Kwa hiyo sasa, na katika crypto kuna vitu viwili ambavyo vimegawanyika ambavyo unatakiwa ujue. Upande wa application tuna vitu viwili ambavyo kabla hatujazungumzia kwa application inabidi uvijue. Kwenye crypto hapa kuna vitu vimegawanyika mara mbili. Kuna wallet lakini kuna exchange. Tukizungumzia hiki ni kitu ambacho inabidi ukielewe kabla hatujaanza kuzitaja hizi application, na inabidi ukielewe kwa makini kabisa. Kwenye crypto kuna vitu viwili, kuna wallet lakini kuna exchange. Sasa tukisema wallet ni nini? Wallet ni mkoba kwa ajili ya kuhifadhia pesa au crypto. Hizi crypto zinahifadhiwa wapi? Tunazihifadhi katika wallet. Wallet ni kama pochi yako tu ya mkononi ambapo unaweza ukaishi. Mfano, natolea mfano, ni kama pochi, ile pochi ya mkononi ukiweka mle 10,000 itakuwa ni 10,000, yani itakaa mle ni 10,000, haitopotea, yani hakitokea kitu chochote. Ikitokea imepotea, it means wewe labda ndio umeichukua ukaimpa mtu au umeidondosha wewe au chochote kimetokea ambacho umekifanya wewe, yani wewe ndio unahusika nacho. Kwa wallet ni kama pochi ya mtu kwamba vitu vyote vilivyomo mle yeye ndo ameviweka na yeye ndo anaweza akavitoa, yani yeye ndo mwenye access. Niseme nitolee tu mfano rahisi au Kiufupi zaidi, yeye ndo mwenye access, mmiliki wa wallet. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya kitu chochote muda wowote. Kwa hiyo unaweza ukaweka hela, ukatoa muda wowote, ukanunua bidhaa, ukafanya nini. Hiyo ndo wallet, inakuwa haina mambo mengi, ni kitu chako wewe binafsi, wewe ndo unakicontrol, wewe ndo unakiongoza. Kwa hiyo kwenye crypto pia wamekatengeneza kitu cha namna hiyo kinaitwa wallet. Hii wallet inakuwa inform katika application. Ni application ambayo hiyo application sasa ndani yake unaweza ukahifadhi hizi crypto hizo, unaweza ukahifadhi hiyo Bitcoin, unaweza ukahifadhi hiyo sijui Ethereum, ukahifadhi hizo shitcoin, ukahifadhi hizo ndani ya wallet. Kwa hiyo ile inakuwa ni mfano kama wallet ya mtu aliyozoea kushika mkono, lakini hii imetengenezwa kielectronic zaidi. Yenyewe ni application ambayo ndani yake mle unaweza ukahifadhi sasa pesa zako. Hiyo ndo wallet. Lakini tukizungumzia exchange, exchange yenyewe sasa inaongeza features nyingi ndani yake. Ndani yake sasa tunaweza tukafanya vitu vingi tofauti na kwenye wallet. Kwenye wallet huko tutahifadhi tu pesa, tutatunza pesa, tutamtumia mtu pesa na kupokea, na tutalipia bidhaa na vitu kama hivyo. Lakini tukija tukasemea exchange, exchange sasa kule ndani yake vitu vimekuwa vingi, ama wamecombine vitu vingi ndani yake. Unaona, huko huko ndani ya exchange utakutana na wallet ndani yake. Ndani ya exchange utakuta kuna watu wanafanya trading mbalimbali za aina tofauti tofauti. Kuna trading mfano ya future trading, aina ya trading ambayo inapatikana katika crypto, lakini iko ndani ya exchange. Haya, hiyo hatuipati huko kwenye wallet. Tukija tukizungumzia spot trade, iko ndani ya exchange, lakini hatuipati kwenye wallet. Tukija sisi tukizungumzia mambo ya kuna vitu kwenye crypto, kuna issues zinahusiana na mikopo. Unaweza ukakopeshwa ndani ya crypto, umeona, ukakopeshwa na ukaenda ukafanya, au wewe ukakopesha watu wengine, unaona, vyote hivi vinapatikana ndani ya exchange. Kwenye exchange kuna kitu kinaitwa staking, unaona, hizi staking wanazifanya wale watu ambao wana mitaji mikubwa, wananunua pale, wanawekeza mitaji yao pale, baada ya muda fulani kuna asilimia wanakuwa wanazipata kutokana na ile project itakapochukua ile mtaji, kama vile unaikopesha benki au unawekeza pesa yako benki, yenyewe benki ndio inamkopesha mtu mwingine. So hiyo staking yenyewe inafanyika ndani ya exchange. Ndani ya exchange tunakutana na kitu kinaitwa peer to peer trade. Hili ni soko la mawakala. Huko kwenye crypto, ili uweze kuzipata hizi crypto, watu tunazinunua kwa mawakala. Kama ambavyo unaweza kaenda kwa wakala kwamba kuwekea hela kwenye simu yako. Kuona huko tuna mawakala ambao wanatuwekea hela kwenye hizi wallet zetu. Kwa hiyo peer to peer trade ni soko ambalo huko ndani yake sasa utakutana na hawa mawakala wa Kitanzania, yaani wa nchi zote duniani utawakutana pale, utachagua ni wakala gani tu unataka wewe umtumie. Umeona? Kwa hivyo hizo baadhi tu ya vitu ambavyo nimezungumzia vinapatikana katika exchange, lakini concept ni nini? Nakwambia concept kuko ambayo nataka kukuambia ni kwamba uone exchange ilivyo tofauti na wallet. Exchange imecombine vitu vingi ndani yake, hata features zake ukiangalia ina mambo mengi, unaona, lakini wallet ina vitu vichache, na wallet ni kitu tofauti kabisa na exchange, unaona ya. Kwa hiyo ndio tofauti hapo, nataka uelewe hiyo. Kwa hiyo huko kwenye shitcoin tunatumia nini? Huko kwenye shitcoin sisi tunatumia wallet, hatutumii exchange, kwa sababu trading ya shitcoin inapatikana katika wallet peke yake, lakini trading zile zingine ambazo nimezimention zinapatikana katika exchange. Kwa sisi hatuhusiki na exchange kama tuta trade shitcoin, lakini kama tuta trade hizi coin kama Bitcoin, sijui Ethereum na coin zingine, hapo tuna uwezo wa kutrade kwenye wallet au tukatrade kwenye nini? Kwenye exchange. Inategemeana. Nitamwasha mic jamani. Inategemeana na umeamua kufanya trading ya aina gani. Kwa kama umeamua kufanya trading kwa mfano kama ya future, hiyo kabisa ndo wallet hutoipata. Kwa hiyo itabidi ukatumie nini? Itabidi uende ukatumie exchange peke yake. Unahitaji peer to peer trade upate mawakala, ununue hizi cryptocurrency na wewe uzimiliki, uweze kuwa unazimiliki, hiyo utahitaji uwe na exchange. Kwa hiyo kuna vitu kwenye crypto unakuta inategemeana unataka kufanya nini. Unachotaka kukifanya kama kinahitaji exchange inabidi exchange uwe nayo. Kama kinahitaji wallet inabidi wallet uwe nayo. Kwa hiyo ndo maana unaweza kukuta mtu inabidi awe nazo hizi application zote, maana inategemea kuna kipindi anataka kufanya hiki, kufanya hivi, na kuna kipindi atahitaji kufanya hivi. Umeona, hivyo ndio jinsi inavyokuwa. Sasa wallet na exchange, hope mtu amepata concept kwamba hivi ni vitu vya namna gani, lakini zote hizi ni application ambazo unaweza ukazipata Play Store. Sasa mfano wa wallet ni upi? Mfano wa
Kacheza kaliwa kutoka hapo kaendelea mwenyewe.
wallet nitashare screen, tutaingia Play Store tukazione wallet zipoje na exchange zipoje. Okay. Ya, naangalia hapo ili niweze kushare. Hope screen yangu inaonekana. Kama haitaonekana mtaniambia. Screen inaonekana?
Sana.
Inaonekana?
Yep.
Okay. Sasa tunaenda kuangalia application na nimesema zinapatikana wapi? Play Store. Kama una Android utazipata Play Store, au kama una iPhone utazipata App Store. So tukiingia hapa tukaangalie wallet. Tutaandika tu hapa. Nimeandika crypto wallet. Lengo langu ni tuangalie mifano watakavyotuletea app mbalimbali, umeona? Sasa sio kila application huwa tunaitumia. Kuna zile nzuri za best tunazozitumia. Na ile nzuri tunayoitumia mfano wake tulioletewa ni huu hapa. Hii hapa inaitwa Trust Wallet. Kwa hiyo sasa usihangaike kuja kuandika hivyo, njoo tu moja kwa moja andika Trust Wallet. Hii ndio wallet ambayo inaaminika. Umeona? Hii inaitwa nini? Inaitwa Trust Wallet. Huu ndo mfano wa mkoba ambao unaweza ukahifadhi pesa zako huku ndani, ukatumiwa na mtu, ukamiliki Bitcoin, ukamiliki nini ndani ya hii application. Kwa hiyo tukiingia Play Store utaidownload tu, utaandika hivyo, utaandika Trust Wallet, itakuja, itakuwa na muonekano kama huu. Kwa makini, itakuwa na muonekano kama usio download application ambayo ni tofauti. Umeona? Lazima hiyo itakuwa na muonekano kama huu na features zake utaziona hapo zimeonyeshwa huku chini. So utaifungua. Kwa mara ya kwanza ukiwa unaifungua hii application, kwanza ngoja turudi kwenye create, kama itakubali hapo nifungue wallet mpya. Naona na wallet unaweza kuwa nazo nyingi. Kwa mfano mimi ninazo wallet zaidi ya 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na wallet kama 7. Okay, ndio fanya watu na create wallet mpya. Okay, sasa ukiwa unafungua wallet kwa mara ya kwanza, nadhani itakuja kama hivi. Ukisha download application kabisa kwa mara ya kwanza, itafunguka kama hivi. Hapo inaonekana. Sasa ikishafunguka kuna option za kuchagua hapa. Kwa hiyo usije uka skip hapa. Unaona huku kuna option kama kwa mfano account yako ukiipoteza unataka uibackup kwa kupitia iCloud au kwa Android, sijajua unatumia nini. Sasa hii option ya chini achana nayo. Hii ya chini achana nayo, wewe pita na hii ya juu. Ukishapita hii ya juu, kuna mbele huku screen yangu isipoonekana mtaniambia, maana ni ndo security zenyewe za hii wallet. Utakapo sasa hivi bado inaonekana screen? Inaonekana?
Maandishi hayasomeki,
Okay. Maandishi?
hayasomeki.
Yaani inaonekana ila maandishi hayasomeki au screen inaonyesha ni nyeusi?
Maandishi inaonekana.
Skrini inaonyesha kabisa picha na maandishi yale ya herufi kubwa yanasomeka, ila yale herufi ndogo ndogo hayaonekani.
Mwambie abonyeze hiyo video.
Kaka, kaka,
Ila watu wengine mnaona vizuri.
Bonyeza bonyeza video
kaka, samani.
Ah,
inakuwa kubwa.
sawa, ukizoom ukibonyeza mara mbili inasomeka.
Unanisikia?
Watu wengine mnaona vizuri?
Halo,
Inasomeka ukizoom.
Ukibonyeza video inakuwa kubwa.
halo.
Yes.
Oh, wazo langu
Yeah.
nanisikia? Wazo langu naona hizi wallet ungeandaa kivideo angalau kiwe na dakika 2 au 3, then ukitume, yani zile process zile. Ila kwa sasa hivi ningeshauri kwamba ungeendelea kwanza na nini na somo.
Okay, sawa, nimeelewa. Ndo yani tunachokifanya hapa kina solve kila kitu. Wala kutokuwa kuna haja tena ya video. Ndio maana nauliza screen yangu bado inaonekana au haionekani?
Inaonekana.
Okay, sawa, kama inaonekana.
Inaonekana, lakini sasa inaonekana, lakini wengine sema sasa tuna macho ambayo uoni wake ni
Inaonekana vizuri mkuu.
Okay, sawa.
Yaani iko hivi, yani iko hivi, kama unataka uone clear ibonyeze hiyo, bonyeze video itafungua kaa kwenye full.
Haionekani vizuri mkuu skrini.
Okay, na hizo watakuwa washaelewa. Mnaweza mkazima mic tuendelee.
Ah, nimeona, tunaendelea.
Sawa. Zimeni mic. Okay. So ukifungua wallet yako mara ya kwanza kama nilivyoelekeza option, uta click ile ya juu afu then itakuleta hapa. Ikikuleta hapo utakuta kuna hizi option zinakuwa hazijawekewa tick, inabidi usome, ukishasoma unawekea tick usome, na hizi zinakuwa zinahusu kukuambia kwamba wallet yako ni siri yako, iko yani mifumo zako walivyozitengenezea hizi, ndio maana ni vigumu mtu kukuibia. Yani wametengeneza security ya hatari sana. Umeona, yani kana kwamba wallet yako ni yako. Maana amesema kwamba jinsi unavyomiliki pochi yako mkononi, pesa ukiamua kuitoa ni wewe, ukifanya hivyo yani wewe ndio unamiliki halali. Kwa hapo ametengeneza security kali kama hivi, sije katokea mtu ametrack wallet amekuibia au amefanya nini. Umeona, kwa ndio maana wanatoa hapa maelekezo, maneno utakayopatiwa usishare kwa mtu mwingine. Kuna password hapa ambazo utapewa ambazo ziko katika mfumo wa maneno 12. Hautakiwi kushare, ni kama vile namba yako ya siri ya benki. Usitakiwi kumpatia mtu. Mtu akiyapata tu yale maneno anaweza akaingia kwenye wallet yako na akatoa pesa zote. Kwa hiyo unatakiwa hicho kitu kukinote kwamba yale maneno 12 ni siri na unatakiwa kuyanote pembeni kabisa ukayaandika. Kuna maneno hapa mbele tunaenda tutapewa. Inawezekana screen isionekane kwa sababu ndio maana na ile inakuwaga ni siri ya mtu anayefungua ile wallet, hatakiwi mtu mwingine kufanyaje kuiona. Kwa hiyo na wewe utapatiwa yale maneno. Kitu cha kwanza ukishapatiwa, tafuta daftari na peni ya note, anza kuandika neno la kwanza, ruka space neno la pili, mpaka ukamilishe maneno yote 12 pale. Ukishaandika kwenye notebook yako ambayo unasema hii ni notebook yangu mimi ya muhimu, siku nimepoteza wallet, nimepoteza simu, nimepoteza nini, nina uwezo wa kuyapata haya maneno, na yale maneno ndio yanaweza karudisha wallet yako. Hata kama umepoteza wallet yako miaka 100, yale maneno ukiwa nayo, yale maneno ndio wallet. Sasa unaweza hata ukachukua simu ya rafiki yako ukadownload application, watakuomba yale maneno, utayajaza, utalogin kwenye account yako. Ni kama vile una login sijui Facebook, una login Instagram, na yale maneno yatakwenda kufanya login kwenye account yako. Hapo hapo nimeeleweka. Kwa hiyo maneno ni siri pia, hutakiwi kushare kwa mtu. Kwa ambao mnaanza crypto mtakutana na utapeli wa aina nyingi sana, mtakutana na watu wanaofuata inbox.
Ina maana hayo maneno yanakuwa kama ni
Please naomba tungesikilizana tu kwanza, mwisho wa darasa ndio tutakuwa mnauliza maswali. Kwa hiyo kila mtu azime mic yake. Mwisho wa darasa mtauliza maswali. Kwa hiyo utakapopatiwa maneno 12, yale maneno unatakiwa kuyanote pembeni. Na lengo la kuyanote pembeni ni kwamba process itakayofuata mbele baada ya pale, utaambiwa yale maneno uyapange. Utaletewa kichati ambacho kinakwambia panga yale maneno, utaambiwa kwamba neno pamoja lilikuwa ni lipi. Ndio inakuwa time ile page imetoka imekuja page nyingine na kuuliza maswali. Kwa maneno la kwanza ulioletewa katika page iliyotoka ni lipi? Neno la pili uwezo ukarudi tena nyuma. Kwa hiyo inabidi uwe umenote pembeni ili uwe unaangalia kwamba la kwanza lilikuwa hili, la pili lilikuwa hili. Ni kama ki challenge cha kukupima akili, yani wajue kwamba wewe unayefungua hiyo wallet ni mtu ambaye una akili timamu, unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima unote pembeni, maana nimesisitiza note pembeni, kama unaweza kuyatunza sehemu yoyote ambayo unajua hautoyapoteza, weka tunza. Lakini unachotakiwa kuzingatia ni kwamba iwe ni siri yako, usimpatie mtu mwingine, usinipatie mimi, usimpatie mtu yoyote. Mtoto akikomba maneno 12 ni sawa sawa na anaenda kukuibia wallet yako. Kwa hiyo unaanza crypto, mtakutana na wizi wa namna hii. Watu watawafuata inbox, wanakuwa wanakushawishi umtumie yale maneno, akishaona kuna wallet una hela, na akishapata tu ndo atakuibia pesa zote kwenye wallet yako. Kwa hiyo ni siri jamani. Ndio maana hapa ninaparudia rudia ili uweze kuelewa. Watu wengi wametapeliwa kwa staili kama hii. Na kitu kingine pia, unapokuwa na wallet yako hauruhusiwi kushare, kubonyeza bonyeza link na kuiconnect account yako na site tofauti tofauti. Hizo pia zinaweza zikapelekea kuibiwa. Unaona? Kwa hiyo maneno yale 12 ya note pembeni. Baada ya kuwa umesha note, umeshafanyeje, umekuuliza maswali ya mbele umeyajibu, tayari account yako itakuwa imefunguka. Kwa hiyo mimi nitaendelea mbele hapa, hata screen isipoonekana. Hapa nimepatiwa maneno haya 12. Bado yanaonekana au hayaonekani? Okay. Kwa hiyo ukisha
hayaonekani, yamekuwa kama nani, imeandika tu copy clip kwenye clipboard.
ya hicho ndio nilichokuwa nakizungumzia sasa, kwamba security ni kali, hawataki mtu mwingine aone, kwa sababu hiyo ni nini? Ni siri yako. Na hapo nimepaelekeza. Kwa hiyo baada ya kuwa umepitia hiyo process, utakuwa tayari ushafungua wallet yako, na itakuwa kwenye muonekano, screen itakuwa imecancel. Yeah, maana waliniambia ni cancel screen ili mtu asione. Sasa ngoja ni share upya hapo, sawa. Idi Hamisi, naona mic yako ipo on, ungeizima. Kwa hiyo baada ya kuwa umefanya hiyo process, kitatokea kitu kama cha namna hii.
Haya, sawa.
Yaani sasa hapa ndo wallet yako tayari unakuwa ushaifungua. Maneno ndo yale, yani ndo password yako. Siku hata kama umeweka hapa bilioni 1, siku hii wallet imetokea imepotea, umeibiwa simu, unaweza ukarecover kwa kupitia yale maneno 12. Lakini ikitokea maneno 12 umeyapoteza na ukalog out bahati mbaya hii wallet, utakuwa ndo umepoteza na hakuna namna yoyote utakayofanya ili ulogin tena kwenye wallet yako. Yaani hakuna namna yoyote utakayofanya. Kwa hiyo maneno ni ya kuyatunza. Kama umeweka vizuri maneno ni ya kutunza. Ikitokea tu umepoteza yale maneno, sio kwamba kila ukilogin utakuwa unayaombwa, hapana. Pale ambapo utafuta hii application afu ukahitaji tena kuingia tena kwenye account, ndipo utakapoombwa yale maneno. Kwa hiyo ndio maana nasema ni ya kuyatunza, maana sio kila muda utakuwa unaombwa. Wewe noti yatunze kwenye vitu vyako kama unavyotunza cheti chako cha form 4, cheti chako cha nini, na yenyewe kayatunze. Siku itakapohitajika utayatumia. Kwa hiyo baada ya kufungua wallet yako itakuwa ni muonekano kama huu, na hii ndo wallet ya Trust Wallet. Utaziona sasa, tulikuwa tunazungumzia Bitcoin, utaiona Bitcoin yenyewe ndio hii hapa. Tulikuwa tunazungumzia sijui Ethereum, utaiona Ethereum yenyewe ndio hii hapa. Unaona Bitcoin yenyewe ndio hii tulikuwa tunaizungumzia, ambayo ndio coin ya kwanza kwanza kutengenezwa. Kwa tunazungumzia Ethereum, hii ndio coin ya Ethereum yenyewe. Sisi tunazungumzia nini? Kwa kama ulikuwa huzijui utaziona, na zote zipo katika wallet hapa tu wamekuwekea baadhi, unaweza ukazipata kwa kuzisearch hapa sehemu ya kusearch kama unazifahamu jina lake. Kwa mfano maybe kuna Solana hii hapo, unaweza ukaandika tu hapa sijui Doge, unazozifahamu wewe zitatokea. Coin ni nyingi, hata tu nikiandika herufi moja hapa zikaja coin karibia nyingi sana, unaona. Hata nikiandika tu K zitakuja tena hivyo, so ziko nyingi, unaona nyingi. Kwa mfano labda nataka ni hii inaitwa dot, ni coin inaitwa dot, umeona? Kwa hiyo zitakuwa inaitwa Polkadot, unaona. Kwa mfano hivyo, kwa hiyo coin mbalimbali ndio utazipata ndani ya nini, ndani ya wallet. Kwa wallet haina features nyingi, ila ina features ya kutunza pesa, zitasoma hapa balance zako ulizonazo, kama umesha deposit, umeshaweka pesa. Lakini hapa ni option ya kumtumia mtu kama unataka umtumie mtu baadhi ya coin zako. Hapa ni kama unataka kupokea kutoka kwa mtu, mtu ana kama vile kwenye namba ya simu, kama mtu anakuambia nataka nitumie hela, nipe namba yako, unamtumia namba. Sasa huku pia ukitaka mtu akitaka kumtumia vile, unamwambia naomba address yako, anakuja tu kwenye wallet yake, anaingia hapa, anachagua coin ambayo anataka aipokee kutoka kwako. Kama ni Bitcoin atakuja atakopi hapa. Akisha kutumia hii ndio inaitwa address, yani ndio kama namba yako ya simu, ambapo mtu akienda akaipaste kule kwake akasend hela zake zile alizozisend zitakuja hapa kwenye wallet yako ndani ya sekunde, wala sio dakika. Kuna mtu alikuwa anaelezea pale akasema kwamba ndani ya dakika moja, no. Mtu akikusendia hela yani unaweza kuhesabu kama sekunde 4 mpaka 5, hela inakuwa ishasoma hapa, awe China, awe Marekani, awe sijui wapi, sijui awe kijiji gani, awe wapi, akikusendia pesa wewe Tanzania, yawe Marekani, ndani ya sekunde hela inakuwa imeshakufikia kwenye wallet yako. Hilo ndo suluhisho la kuja kwenye crypto. Lakini kwa sababu mtu akiwa nchi za nje akataka kutumia pesa kikawaida, unaweza kusubiri hadi wiki nzima na pesa haujaipata. Kwa hiyo crypto nayo inakuja kutusaidia kwamba kuna watu wanaagizaga bidhaa nje, kwa hiyo wanajua kutumia Bitcoin, kutumia nini, wana uwezo wa kuwa wanafanya miamala yao kwa haraka zaidi, wanalipia bidhaa ya kwa mfano kampuni ya Alibaba inapokea malipo kwa njia ya Bitcoin, unalipia bidhaa kwa Bitcoin na mambo mengine yanaendelea. Unaona, so hizi ndo mfano wa coin na ndio mfano wa wallet ambao unaweza ukaweka hela. Kwa hiyo jinsi ambavyo tunaweka hela ni kwamba ukishampata wakala sasa anakusendia, na akikusendia utakuja tu hapo utacopy address, utamtumia uta receive. Kwa hiyo huwa tunanunua, kwa mfano unahitaji ninunue BNB, nahitaji ninunue Bitcoin za thamani ya dola ngapi, utalipia pesa kwake, yeye atakutumia coin, yeye atakuwa nazo coin kama coin. So huo ndio mfano wa wallet na jinsi gani ilivyo na muonekano wake huu. Zaidi tutajifunza jinsi ya kuitumia, lakini nilikuwa naielezea wallet ina feature nyingi. Kwa mfano kama hapa kuswap, huku kuswap ni ku exchange. Kwa mfano unamiliki Bitcoin unataka uwe na Ethereum, unamiliki Ethereum unataka uwe na Bitcoin. Kwa hiyo una uwezo wa ku exchange, kuitoa Ethereum ikabadilika ikawa BNB au BNB ikabadilika coin yoyote unaweza kai exchange kwa njia kama hii. Haya, huku sehemu nyingine ambayo nitaielezea ni hii hapa. No, ni hapa sehemu ya mwisho. Hapa ni sehemu ambako tunapata Tunaziita ni site. Hizi site tunazifanyia hizi site ndio huku tunakutana na site ambazo zinatumika kwa ajili ya kutradia shitcoin, ambazo ndo site ambazo zinatumika kwa ajili ya kununua na kuuza hizo coin, ili tuzinunue sasa zikiwa zina thamani ndogo, tuje tuziuze zikiwa zina thamani kubwa. Na mfano wa site ambazo tunatumia kununua shitcoin, mfano kuna hii PooCoin, kuna hii hapa PancakeSwap, kuna DEX. View zote hizi zinatumika kwa ajili ya kununua na kuuza. Kwa hiyo kwenye ndani ya Trust Wallet ndo tunaweza tukafanya hicho kitu kwa kuja hapa tukafungua hizo site. Kwa mfano kama unafungua PooCoin, ukaenda ukanunua shitcoin zako na ukauza, vitu hivi vinakuwa vinapatikana ndani ya wallet. So hapo nimezungumzia wallet, nimetoa mfano wallet moja. Wallet nyingine hapo nitatolea mfano, kuna wallet nyingine inaitwa Phantom, na hiyo pia utaipata hapo hapo Play Store au App Store hii hapa. Sasa Phantom ni wallet ambayo inadili na token za aina mbili na coin za aina mbili, Ethereum, Polka nini Ethereum, kuna Polygon na Solana. Unaona? Kwa hiyo huku ndani unaona kwa hapa kuna vitu vinabagua kwamba huko kwenye crypto, kwanza nikiweke hichi kitu sahihi ili mtu aweze kuelewa. Kwenye crypto kuna network. Kuna ndio maana nikauliza swali la blockchain ili watu waelewe blockchain. Kuna blockchain, kuna coin zina blockchain yake. Sasa kwenye crypto pia kuna vitu viwili. Kuna kitu kinaitwa token, kuna kitu kinaitwa coin. Kwa hiyo token ni sarafu zilizotengenezwa kutokana na coin. Tukae sawa hapo tuelewe vizuri, narudia. Token ni kitu ambacho kimetengenezwa kutokana na coin. Mfano, hii hapa ni Ethereum. Hii Ethereum ni coin. Ngoja nikaelezee kwa kupitia huko Trust Wallet ndio itakuwa vizuri zaidi kuelewa. Trust Wallet kwa wapi? Hapa Trust Wallet. Aliyewasha mic please, naomba azime. Haya, mfano labda tuizungumzie, sitaki kuitolea mfano Bitcoin, maana Bitcoin haina blockchain ambayo inatengeneza coin zingine, ndio maana wakaanzisha Ethereum. Naweza katolea Ethereum au BNB, je nitolee BNB. Unaona mfano kwamba hii BNB ni coin, BNB ni coin, Ethereum ni coin. Umeona coin zinavyokuwa? Ethereum ni coin, hii inaitwa Arbitrum na yenyewe pia hivyo. Sasa hizi ni coin, mfano wa coin, umeona? Lakini sasa hizi ndo tunaziita sarafu mama katika blockchain yake. Yaani hizo coin ambazo nimezitaja zinakuwa zenyewe zina blockchain yake inayojitegemea. Umeona? Ambazo hiyo blockchain yake sasa ndio ina support token zingine kutengenezwa chini yake. Kwa hiyo kitu chochote kikitengenezwa chini ya hii, yani ikitengenezwa sarafu nyingine chini ya hii network ya hii Ethereum, ndio kile kitu ambacho kinatoka sasa hapa kikatengenezwa kingine, ndio tunakiita token. Kwa hiyo inakuwa kiko chini ya nini? Chini ya Ethereum. Kwa hiyo ikiwa iko chini ya BNB pia yenyewe inaitwa token. Kwa hiyo BNB kumbe inaweza inajitegemea peke yake na Ethereum inajitegemea peke yake katika kutengeneza coin. Sasa mfano wa token ni nini? Mfano wa token, coin utaikuta haijaandikwa hapa hivi kitu chochote, au unaweza kukuta imeandikwa coin au kwa muonekano kama huu. Ila token utakuta imeandikwa kifupi cha ile main mama yake. Then tuje tutafute hapa ki token, mfano tukipata tu shitcoin yoyote hapa. Oh, so hii na yenyewe ni coin. Hapa mfano wa token. Huu ni mfano wa token ambayo imetengenezwa chini ya Ethereum. Umeona inavyokuwa? Hapa unakuta imeandikwa Ethereum kwamba huyu ndo mama wetu, ndo sisi tuko chini yake. Umeona? Alafu huku imeandikwa ERC. ERC 20, yani tunasema kwamba ni kifupi cha token ambazo zimetengenezwa chini ya nini? Ya Ethereum. Kifupi cha token ambazo zimetengenezwa chini ya nini? Chini ya Ethereum. So hii ndio inaitwa token. Kwa hiyo kumbe tuna coin lakini tuna token. Kwa hiyo token ni vitoto ambavyo vimetengenezwa chini ya Ethereum, ni vitoto ambavyo vimetengenezwa chini ya BNB. Umeona? Kwa hiyo unabidi uelewe hiyo concept kwamba kumbe kwenye crypto tuna token na tuna coin. Sasa kwa nini nimeelezea vitu viwili? Ni kwamba sisi tuna trade shitcoin, 90% huwa tuna trade token kwa sababu zinakuta zimetengenezwa chini ya Ethereum au zimetengenezwa chini ya nini? Chini ya BNB. Kwa hiyo sisi asilimia, yani tunasema tu 100% shitcoin zote waga ni token na huwa zinatengenezwa chini ya nini? Chini ya nini? Zinatengenezwa chini ya coin. Kwa coin ina maana ni kitu ambacho ni mama kinajitegemea, hakihitaji kitu kingine kiisupport ili isimame yenyewe kama yenyewe. Kwa hiyo na hapo nimeeleweka kwenye utofauti kati ya coin Na token. So hizi sasa, hizi ni coin, hizi ni coin, ni coin, ni coin. Kwa kitu kikitengenezwa chini ya hizi ndio tunapata kitu ambacho kinaitwa nini? Kinaitwa token. So tulikuwa tupo hapa kwenye Phantom, nilikuwa nimezizungumzia hizi Solana, Ethereum, sana nikataka mtu ili asichanganyikiwe aelewe. Sasa kwenye Solana pia hii ni coin ambayo na yenyewe chini yake zinaweza zikatengenezwa token. Umeona? Kwa ndo maana sasa kwa nini nimeelezea hivyo? Unakuta kwamba kwa mfano hizi tatu hizi tunaweza tukatumia wallet moja, kwa mfano kama tunadili na coin ambazo ziko chini ya hii ya hizi. Yaani kama tunadili na coin ambazo ziko chini ya Solana au tunadili na token, no token, sorry. Kama tunadili na token ambazo ziko chini ya Solana, tunadili na token ambazo ziko chini ya Ethereum, tunadili na token ambazo ziko chini ya Polygon. Tutatumia hii wallet ambayo inaitwa Phantom. Hii ndio inadili na hizo coin tatu. Lakini hii hapa BNE tulioiangalia mara ya kwanza Trust Wallet, umeona Trust Wallet, Trust Wallet 90% au naweza kusema asilimia tu 70 huwa yenyewe inadili na token za BNB. Japokuwa network zote zipo, lakini kwa asilimia inapofanya vizuri zaidi, ambapo sisi tunaitumia kwa wingi zaidi ni pale tunapohitaji kutrade au kutengeneza pesa kupitia token ambazo ziko chini ya BNB Smart Chain ambayo ni hii hapa hii. Kwa hiyo Trust Wallet mara nyingi tunaitumia kwa kazi kama hizo. Kama tunapohitaji kutrade token za network nyingine, unakuta tunahama sasa tunahitaji wallet zingine. Haya, huku nadhani hapo ndo nimeizungumzia Trust Wallet, kwa nini Trust Wallet, lakini kwa nini Phantom? Kwa nini tusitumie wallet moja? Tutatumia wallet moja kwa sababu huku ni the best kwa zile application, kwa hizi coin tatu, lakini na huku ni the best kwa BNB Smart Chain kuitumia. Umeona ya. Kwa hapo nimeelezea. Lakini pia kunayo wallet nyingine ambayo ndio hii hapa inaitwa MetaMask. Hii inaitwa MetaMask wallet. Na yenyewe ni wallet.
Voice muted. Kiongozi katuacha hapo, ameelekea wapi sijui. Yuko muted, itakuwa mtandao.
Hello?
Tunakupata na kupata.
Nakusikia.
Tunakupata na
Okay. Okay, sawa.
Tupo.
Nilipata changamoto ya mtandao. Naona si kwa nini kwangu mtandao unasumbua. Ngoja ni share screen upya.
Sawa.
Okay, nadhani hapo screen inaonekana. Nadhani cancel hapa nilipoingia. Nadhani ili cancel hapa nilipoingia kuelezea MetaMask. So huko kwenye MetaMask sasa tunaweza huko ndo tunaweza network zipo nyingi sana sana, lakini MetaMask kwa imebase kwenye Ethereum. Kwenye Ethereum sana, lakini sasa unaona Ethereum tunaipata kwenye Phantom, kwa hiyo haina haja sana ya kuitumia hii MetaMask, lakini kama unapenda unaweza ukawa nayo. Kwa hiyo lakini nimezungumzia mfano wa wallet tatu, unaona. So hizo ndo wallet ambazo tunaweza tukazitumia kwenye upande wa trading hii ambayo tunajifunza, au hizo ndo mfano wa wallet. Tumezungumzia exchange. Sasa exchange, tuachane sasa na wallet, turudi kwenye exchange. Exchange ambazo ni the best watu wanazozitumia wengi na ambazo zinaaminika ni Binance, by exchange ya Binance hii hapa.
Sasa kwa sisi tunao trade ya shitcoin huwa hatutumii exchange. Kwa naweza nikasema kwa asilimia ngapi? Okay. Huwa hatutumii exchange kwa asilimia naweza kusema hata 90. Ndio maana hata mimi application ya Binance huwa kuna muda nakuwa nayo na kuna muda naifuta. Siwi nayo. So muhimu kwangu, unaona, inategemea, yaani kwenye crypto inategemea na wewe ni fursa gani unaifanya. Kuna mtu mwingine yeye Binance kwake ni kitu cha muhimu sana, lazima awe nayo kwenye wallet yake. Inategemea na trading yake anayoifanya. Kama vile nilikuwa nimezigawanisha hizi kwamba unapodili na kitu fulani unadili na wallet. Kwa hiyo sisi tunaodili na trading ya memes coin and shitcoin, sisi tunatumia wallet, hatutumii exchange sana. Na hiyo ni kwa nini? Kwa sababu trading hiyo haipatikani katika exchange, ile inapatikana katika nini? Inapatikana katika wallet. Kwa hiyo kwenye Binance huko ni kwa wale watu ambao wanahitaji trading zile ambazo nimezitaja, wanahitaji kutrade sijui spot trade, future trade, mambo ya staking, watu wanahitaji kwenda kwenye soko la kwenye soko la P2P trade, ile ni soko la mawakala wa crypto na nini na vitu kama hivyo. Haya, nadhani kuna mfano wa picha zake huku jinsi ambavyo inaonekana hii exchange, muonekano wake baada ya kuwa umeidownload inavyokuwa inaonekana. Ya itakuonyesha coin mbalimbali na nini na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo exchange zipo nyingi, so huo ni mfano wa exchange ya Binance, lakini kuna exchange nyingine kwa mfano ambayo tunapenda kuitumia sana watu wanao trade shit, kuna maana hii waga ina list memes coin nyingi, ni hii hapa inaitwa MEXC. Hii ukiingia, okay, sorry. Hii hapa ukiingia utaikuta kwenye muonekano kama huu. Yenyewe inapatikana tu hapa hapo Play Store au App Store. Unaona itakuwa iko. Kwa hiyo mfano wa exchange, unaona exchange zinavyokuwa zinakuwa zimecombine yani vitu vingi, unaona? Ina mambo mengi, sijui launchpad, sijui nini, yani vitu vinakuwa ni vingi tofauti na wallet. Unaona huku tunakutana na coin, tunakutana na Bitcoin, Ethereum, sijui Solana na price zake. Bitcoin moja sasa hivi ina thamani ya dola 70,000, lakini kipindi kile crypto inaanzishwa 2008, tumesema 2009, Bitcoin ilikuwa haina thamani hata ya dola moja, yani ilikuwa chini ya dola moja. Lakini leo hii tunazungumza Bitcoin ina thamani ya almost dola hizi, yani tukiangalia kipesa ya Kitanzania, Bitcoin moja sasa hivi kipesa ya Tanzania ni almost kitu kama milioni, ngoja tupige hapa kwenye calculator. Tukipigia rate kwa mfano ya dola hata kwa 2600 tu mara Bitcoin moja kwa sasa hivi. Unaona Bitcoin moja sasa hivi ina thamani ya dola milioni 182. Lakini kipindi inaanza Bitcoin moja ilikuwa ina thamani ya kitu, ilikuwa chini ya dola, ilikuwa ni 0 kitu kama 0.5, ambayo tukiizidisha, unaona Bitcoin moja kipindi kile ilikuwa ili uishike kwa pesa ya Kitanzania uwe na 1300 unanunua Bitcoin moja, 1300 unanunua Bitcoin moja. Leo hii ununue Bitcoin moja inabidi uwe na milioni 182. Kwa angalia mtu ambaye alinunua Bitcoin kipindi kile akazishikilia, leo hii ni tajiri wa kiasi gani? Hata kama tu alizishikilia mbili au alizishikilia tano au 10, uone vitu ambavyo vinapanda thamani kwa speed na vinaweza vikakufanya ukawa tajiri tu ndani ya muda fulani, ndani ya miaka miwili, ndani ya miaka mitatu. Sasa hizi coin kubwa kama hizi Bitcoin huwa ndo zinakuwa zina tabia hivyo ya kupanda, ila zinapanda taratibu, hazipandagi yani kwa spidi kubwa, huwa zinapanda ila zinapanda nini? Zinapanda taratibu. Ndio maana unaitoka mwaka 2000 na toka mtu ambaye alizishikilia Bitcoin kipindi kile hadi sasa hivi ni tajiri mkubwa sana kwa sasa hivi. Sasa lengo la kujifunza shitcoin ni kwamba huko kwenye shitcoin vitu vya namna hii ambavyo tunaviona hivi kwamba coin kupanda kutoka hiyo thamani hiyo mpaka kufikia hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikafanyika ndani ya siku mbili, ndani ya usiku mmoja, ndani ya masaa, coin tu yani ikapump ghafla na ikakugeuza kutoka kwa maskini kutoka maskini kwa tajiri. Inawezekanaje? Inawezekana kwa staili kama hii. Umenunua hii coin ya thamani ndogo, zaidi inakuja value yake au thamani yake inapanda kwa speed. Kwa sababu tukiangalia tunaona kama Bitcoin inaweza kuonyesha miaka, naona mwisho hapa kuna month, kuna month. Unaona tukiangalia Bitcoin unaona huku ilivyoanza. Kwa mfano tu hata tukiangalia hapa, sijui ulikuwa ni mwaka gani, 2021, umeona ilipokuwa na ile thamani yake ilivyoishuka kipindi 2021, tarehe inaonekana hapa hivi chini, 2020. 2020 mtu alikuwa akinunua Bitcoin, alinunua Bitcoin moja kwa dola 8,300. Alafu mwaka huo huo sasa ndio ilikuwa bullish, ambapo kama kitu ambacho kinakuja ku happen hivi soon, tutajifunza bullish ni kitu cha namna gani. Unaikija ikapanda mpaka 60,000.
Ilitoka 8,000 ikaja ikapanda mpaka 60,000. Kwa mtu ambaye alinunua Bitcoin moja hapa kufikia hapa almost tunaweza kusema tukicalculate 8,000 tukipiga tutalculate 2,600 mara 8,000 tuseme inakuwa milioni 20. Tuseme basi alinunua tano tu, alinunua Bitcoin tano kwa milioni 100. Halafu baada ya hapo ikaja ikapanda thamani yake hadi dola 60,000. Sasa tuende tukaangalia, tunapiga sasa hapo 60,000 mara tano, dola 60,000 mara tano, dola 60,000 mara tano inakuja dola 300,000. Sasa dola 300,000 tuende tukaiangalie, tuizidishe kwa 2,600 yetu ili tuangalie huyu mtu kwa Tanzania shilingi ngapi. Unaona alinunua pale, alitumia milioni 100 kununua kwa coin tano tu, yaani alitumia milioni 100 kununua coin tano za Bitcoin, lakini ndani ya muda mfupi, yaani ndani ya kutoka hapa hivi chini kwenye 8,000 mpaka kufikia hapa, mtu alikuwa ameshatengeneza hichi kiasi. Kwa hiyo almost faida ni kitu kama dola milioni 600, milioni 600 ndo alizitengeneza kama faida, na hii kitu ambacho kinaweza kimehappen ndani ya mwaka mmoja. Unakuwa ni vile ambavyo vinaweza vikakugeuza tu maskini faster. Umetoka kutoka kwa mfano kama Bitcoin kipindi tunaipigia promo watu wanunue Bitcoin, wanunue Bitcoin mwaka jana kama sio mwaka juzi, unaona Bitcoin moja ilikuwa hapa kwenye dola 17,000, ilishuka mpaka kwenye 15,000, lakini angalia sasa hivi Bitcoin iko dola 70,000. Hiyo imepanda tunaiona, unaona. Lakini sasa watu wengine hizi knowledge walikuwa hawana, hawajui. Kwa maana hivi vitu ni vitu ambavyo vinaweza vikakugeuza faster tu. Mtu maskini anakuwa tajiri, mtu aliyemiliki Bitcoin 10, 15 imetoka huku mpaka huku, sio mwenzako, umeona. Kwa hiyo nadhani nilikuwa natengeneza tu concept uone hivi jinsi gani hizi coin zinaweza zikapanda thamani, jinsi gani zinavyopanda thamani, unaona kwamba unaweza kumbe ukawa nayo kuna muda ikapanda. Sio kwa mfano kama kuna muda zinapanda, lakini kuna muda pia zinashuka. Kama unaona hapa kuna muda ilipanda, kuna muda ikashuka, kuna muda tena inapanda, umeona. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vinakuwa vinafanyika. So hizi ndio mfano wa coin na ndio mfano zinavyoonekana, chart zake zinavyoonekana, kupanda na kushuka na vitu kama hivyo. Yeah, na hisi hapo itakuwa ni concept ya hiyo tumeipata, na nilikuwa nazungumzia upande wa exchange zinavyokuwa na vitu kama hivyo. So nimezungumzia exchange ya Binance, lakini nimezungumzia pia exchange hii ya MXC kwa wale matrader wa shitcoin. Na hope huko ndo tutajifunza zaidi, na ndo lengo la darasa letu tuelewe trading ya shitcoin ipoje. Kwa hiyo tumezungumzia wallet, kila mtu ameelewa kwamba kuna wallet kumbe moja mbili tatu, naweza nikazipata wapi, naweza nikazidownload vipi, lakini kuna exchange hii na hii nawezaje nikaipata. Kwa hiyo jinsi ya kufungua akaunti yake na hisi sio kazi. Kwa mfano kama hii MX ukifungua unaweza kuanza hata kuitumia bila kufungua akaunti, ila Binance itakutaka ufungue akaunti. Trust Wallet nimeelekeza jinsi ya kufungua akaunti. Kwa hiyo hope hiyo sio process sana. Kwa hiyo crypto zetu kama tunavyoziona, yani kitu tunachokiona hapa ni zinapanda thamani unavyoona hivi. Unaona mtu aliyemiliki sasa hivi unaweza kushangaa tu hivi pap, mara kana profit ya dola 1, pap ana profit ya dola 4. Yaani kama unavyoona kinachokuwa kinaendelea hapa, ana profit ya dola ngapi? Kwa mfano mtu ambaye anamiliki sasa hivi hizi Bitcoin moja, kwa hiyo sijimiza ana dola 70,000. Kwa hiyo kadi ikipanda ametengeneza faida, ikishuka ametengeneza hasara. Kwa mfano kama hapa sasa hivi ana profit labda tuseme ya dola 60. Kwa hiyo sasa hivi ikipanda mpaka 77 anakuwa ameshatengeneza hela. Kwa hiyo huku ndo mtu anaweza kutengeneza hela tu ndani ya sekunde. Sio vitu vinavyokuwa vinaendelea hapa ndani ya sekunde tu mtu anatengeneza. Kwa hiyo ndo kwenye crypto jinsi kulivyo. Kuna kwa mfano kama sasa hivi unaona hii hapa Bitcoin imeshafika tena 800. Kwa hiyo huyu mtu kama alikuwa hapa ana profit hata ya dola 100, unaweza kushangaa hapa ikafika 900 au ikafika 71,000, tayari mtu ana profit ya dola 1,000. Umeona? Mtu ambaye anamiliki Bitcoin ndio namzungumzia. Kwa hiyo vitu ambavyo vinapanda thamani unaweza kuwa unaangalia ni hela yako inahesabu, unaiangalia inahesabu una profit ya dola 10 labda umeshuka umepata dola, imeshuka dola, kama kitu ambacho unakiona hapa, mtu yuko anatengeneza faida hapa sasa hivi. So crypto ipo kwenye mfumo kama namna hiyo. So hizi ndo wallet ambazo ukiwa na nini nayo mambo utakuwa nazo. Hii ndo exchange. Ukiwa na ile lazima uwe na exchange unafuatilia vitu kama hivi. Kama naona nunua unazimiliki hizi coin zako utazimiliki huku ndani. Unaona kwa mfano hii ni wallet ambayo iko ndani ya exchange kama nilivyozungumza kwamba exchange ndani yake zina wallet. Kwa hiyo ukiwa unamiliki Bitcoin yako itakuwa inasoma hapa ndani ya nini, ndani ya wallet yako. Kwa hiyo basi tuka download hizi exchange na tuangalie ni jinsi gani unaweza. Unaona sasa hivi tunazungumza hapa Bitcoin ishafika 90,000. Okay, ilifika kushuka 70,900 nazungumza kipindi tunaiangalia hapa ilikuwa iko 70,600, unaona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko namna hiyo. Vitu unaweza kuwa umeweka hela yako hapo sijui 100,000, unaiona inapokuwa inapanda 150,000, 130,000, 140,000, ya vitu kama hivyo unakuwa unaviona ndani ya wallet yako.
Kwa hiyo huu ndo mfano wa hizi site, ndo mfano wa hizi not site, ni mfano wa hizi application ambazo tunazitumia, japokuwa kunazo website mbalimbali, lakini website inategemeana na unadili na nini. Kwa mfano sisi tunaodili na shitcoin tutajifunza ni website gani ambazo inabidi uzitumie, lakini kwenye upande wa application za muhimu ndo hizo wallet pekee yake. Ukishakuwa na wallet tayari wewe unaweza ukaanza trading, kwa maana vitu vingine vinapatikana ndani ya wallet. Ni kama vile tulivyoiona ile site ya kununua na kuuza shitcoin iko ndani ya nini? Iko ndani ya wallet, umeona? Kwa hiyo inakuwa kama hivyo, na ukiona unadili na exchange EMX tunadili nao sisi kwa sababu huko kuna listoga pia meme coin. Kumbuka tutajifunza jinsi ya kutrade meme coin na shitcoin. Kwa huku pia kuna listoga meme coin nyingi tu. Kwa ndio maana tunakuta tunaitumia hii exchange, lakini shitcoin hazilistiwi. Shitcoin tunatumia wallet peke yake kwa ajili ya kuzitrade. Kwa hiyo pia muda wetu unakimbia na mambo ni mengi, yani hatuwezi hata tukaelezea kila kitu kutokana na muda. Unaona mambo ni mengi, hatuwezi kwa mfano kuna site kama CoinMarketCap, hiyo inatumika kwa ajili ya kupata, yani kama unataka kufuatilia coin mbalimbali unaweza ukaingia tu kwenye CoinMarketCap ukapata coin mbalimbali, na yenyewe hii nayo hata so kwa download ila utaipata hapo CoinMarketCap hii hapa. Hii kazi yake itatuonyesha coin mbalimbali, crypto coin na nini, ukihitaji kufuatilia, ukihitaji kuona coin mpya ambazo ndo zimeanza, shitcoin mpya ambazo zimelistiwa huku ndani, vyote vinapatikana huku ndani ya nini, ndani ya hii. Kwa hiyo yani site ziko nyingi na vitu ni vingi, hatuwezi tukafanyaje tukajifunza tu kwa mara moja tukawa tumemaliza kila kitu. Ya crypto ni pana, lakini concept kubwa ambayo nataka tuipate ni hiyo kuona tunawezaje na sisi tukazimiliki hizi Bitcoin, tutazihifadhi wapi, zinawekwa wapi. Ndio tumeona hizo wallet, unaweza kwenye wallet, ukihitaji kufanya trading unaweza ukaingia sehemu gani, hizi exchange zinafanya vipi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo concept ya application na nini ambazo zinatumika hope kila mtu ameipata. Nadhani cha msingi tu ni kwenda kuzidownload na ukawa unazipitia pitia. Sio kwamba ukibonyeza hapa bomu litalipuka, unabonyeza unaangalia kwamba hiki ni nini, kina maana gani. Ili unapojifunza hizi teknolojia inabidi uwe mfuatiliaji, usiwe mzembe kwamba kila kitu utaelezewa. Hapana, vitu ni vingi, hauwezi ukaelezewa kila kitu. Kwa hiyo kuna vile ambavyo tunaweza kuelekezana, lakini kuna vingine hatuwezi kuelekezana kutokana na muda. Kwa hiyo inabidi ukishakuwa navyo hivi unakuwa unafuatilia. Kwa hiyo nahisi sasa hivi nikaribishe maswali na hapo ndio siku tumetumia muda mrefu sana. Na hapa hata bado hatujaanza maswali, bado hatujaanza nini. Kwa hiyo muda naona umetupa mkono. Sasa hivi nikaribishe maswali kwa haraka haraka kuhusiana na kile ambacho tumekizungumzia. Karibuni. Labda nizungumze hapo kwa haraka haraka vitu. Nadhani leo tulikuwa ndio siku ambayo tulikuwa tunazungumzia about application ambazo tunaweza tukazitumia. Tukazungumzia Trust Wallet, jinsi gani unaweza kufungua account, tumezungumzia Phantom Wallet, unaweza ukaipata wapi, tukazungumzia na inadili na coin gani, tukaziangalia zile coin Solana, unaona, tumeangalia Ethereum na vitu kama tumeangalia pia MetaMask wallet. Then tumetoka hapo tukaangalia exchange ya Binance, tukaja tukaangalia na exchange ya MEXC, umeona. Hizo ni exchange ambazo tumeziangalia mbili, japokuwa zipo nyingine nyingi, hizo ni mfano tu. Kuna exchange Gate.io, kuna exchange nyingi sana, lakini sisi tumeziangalia tu chache. Kwa hiyo hivyo ndio vile ambavyo tumeangalia siku ya leo, na mtu kuweka pesa nimeelekeza mtu anawezaje, ambapo tumesema tunawatumia mawakala. Kama una mzoefu wa Binance unajua mawakala wanapatikana wapi, ila kama sio mzoefu huwa tuna mawakala ambao tunawatumia normal, yani kwamba unamtumia pesa, kwa mfano labda unamuuliza labda dola moja anauzaje, labda au dola 10 au dola 20 anauzaje, nakwambia mimi kwa dola moja price rate yangu ambayo ni 2800, dola imepanda. Unaona, dola sio kama ukiingia Google kaandika 2500 ukafikiri na huku tunauza hivyo kwenye crypto, no. Huko ili umiliki sasa hivi dola moja, ununue dola moja inabidi uwe na kitu kama 2800 na kadiri hivi crypto inavyozidi kupamba moto ndivyo thamani ya dola inavyozidi kupanda, inakuwa inauzwa kwa bei ya juu zaidi. Kwa wajanja ni wale watu ambao walizichukua wakaziweka kwenye wallet zao wakatulia, unaona ya kuona kadri hivi siku zinavyoenda kwenye crypto kuna kitu kinaitwa bullish kitakuja ku happen siku za huu mwezi wa 4, unaona hicho ndio kitafanya kabisa dola itakuwa inahitajika sana. Kwa hiyo itakuwa hata mtu kumiliki dola moja labda hata na 3000 ndio unanunua dola moja. Kwa hiyo inategemeana na wakala anauza kwa price gani. Kwa hiyo ukimcheki wakala yeye anakuuzia kwamba mimi ninauza labda dola moja kwa 2000 mia ngapi, dola ngapi kwa 2000 mia ngapi. Kwa kisha kuuzia it means unalipia kwake. Kama unavyoenda kwa mawakala wao wa Tigo Pesa wa nini, unamtumia, unampa hela sasa huyo wakala. Ukishamtumia pesa labda unataka za dola 10, za dola 20. Baada ya kumtumia atakwambia naomba address yako, unahitaji coin gani? Unahitaji BNB, unahitaji coin gani? Unahitaji USDT, basi nipe address yako. Kwa hiyo ukishampa address ambayo ndio pale tuliona kuna sehemu ya kureceive na unachagua coin ambayo unataka umtumie, unamwambia sasa mimi nahitaji coin fulani na address hii. Ukishampatia yeye akienda kule kwenye wallet yake, it means anakuwa nazo sahihi zile coin.
Kwa anaenda tu anakusendia, kama wewe ambavyo unaweza ukawa na hela zako ukamtumia mtu mwingine, naye anaenda tu anakusendia. Kwa pale mnakuwa vile mmebadilishana, umempa pesa, amekupa coin. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinafanyika. Hope hiyo concept kila mtu ameipata. Karibuni kwa maswali kuhusiana na darasa la leo. Karibuni kwa maswali na tuulize maswali haraka haraka kwa sababu tupo nje ya muda.
Mi swala langu ni kuhusiana kama umerekodi hii yote ya leo uliokuwa unaongelea, maana wengine simu zinazima hapa chaji tunaziwasha na hapo.
Kila kitu kipo recorded. Karibu kwa swali lingine.
Sawa, nashukuru.
Sawa, karibu mtu mwingine mwenye swali. Naona hamna swali. Na darasa la leo limeeleweka au wengine wamejipanga kwa ajili ya kusikiliza video ambayo itakuwa recorded. Napongeza kwa muda wenu. Nadhani wale watu ambao nilikuwa nimewaambia wanicheki inbox na nahisi watakuwa washanicheki. Kwa hiyo nitawatumia wote 5,000 5,000 wote watatu. Kila mtu namtumia 5,000 yake. Niwatakie usiku mwema. Nitatuma video ya darasa hapa kwenye group soon. Yaani baada ya dakika 5 hivi 10 nitakuwa nishaituma hapa video ya darasa lote la leo. Kwa hiyo nadhani hata mlio kuwepo inabidi mkaisikilize tena. Nadhani kama hivi ni vitu ambavyo unaweza kujifunza tu mara moja ukawa umeelewa, labda kama una idea. Ila ni vizuri ukasikiliza tena upya na upya na ukasikiliza tena na tena ili ukapata concept kamili ukaelewa, yani in deep. Unaona, kana sio issue sio kuelewa tu, make sure umefanyia mazoezi. Umezungumza wallet, nenda kafungue. Tumesema sijui kuna Trust Wallet, nenda kai download. Tumesema sijui kuna exchange ya Binance, nenda kai download kafanye, upate maswali uje uulize uelekezwe. Yani niwatakie usiku mwema watu wote. Nadhani tunasubiri tu video hapo niitume ili kila mtu akaisikilize.